Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Ahmed Ally, hamasa inaonekana kufana kweli kweli kwenye mwendo kasi. Idea ilikuwaje kwanza?
Ya, tulijaribu kuangalia ni kitu gani kipi ambacho hatujawahi kufanya, ambacho tukifanya kitaleta msisimko kwa watu na kitaleta hamasa kwa watu, lakini kitaleta mvuto vile vile kwa watu. Mtu akisikia hamasa ndani ya mwendokasi, mtu anahamasika kutaka kujua hiyo hamasa ikoje na anataka kushiriki aone itakuwaje. Kwa hiyo baada ya kukaa na kufikiria nini tuongeze thamani kwenye hamasa zetu, tukaona twendeni kwenye mwendokasi, na tunashukuru uongozi wa mwendokasi, tukazungumza nao, tukakubali nao na hatimaye wakatukubali kutukodishia magari haya mawili na jambo limefana. Tunawashukuru wana Simba kwa kujitokeza. Jambo limekuwa bora, limekuwa zuri. Mwanzoni tukasema gari moja kwa sababu inaingia watu wengi 200, watu watakuwa gari moja itatosha, lakini baadaye tukasema tuchukue mawili kwa ajili ya. Kwa hiyo mjadala ulikuwa mrefu, lengo ilikuwa ni kutafuta kitu bora na hatimaye tumepata kitu bora. Jambo limependeza, jambo limefana, malengo yametimia.
Bila shaka wasemaji, kwa mwitikio huu wa mashabiki, kuna deni wamewapa kama ninyi viongozi kuelekea mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy?
Kwamba hawaangushi mashabiki ambao watakuja uwanjani, na viongozi tunawajibika kutengeneza mazingira mazuri kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi siku ya Jumamosi. Kwa hiyo ndio deni ambayo inatupa na ndio ujumbe ambao tunaofikisha katika maeneo yote matatu, na tunahitaji zaidi mashabiki siku hiyo ili kuendelea kuwapa deni kubwa zaidi wachezaji wetu. Wachezaji wakiingia uwanjani wakakuta watu wanamzuka uwanjani, uwanja umejaa, sina shaka inaongeza deni kubwa, inaongeza ari kubwa, na hatimaye tunatimiza malengo kwa pamoja.
Kuhitajika kwa ushindi wa aina yoyote bila kujali ni idadi gani ya magoli, bila shaka inawatengenezea matumaini makubwa ya kuamini nafasi ya kwenda robo fainali kwa mnyama ipo pale pale.
Nafasi ipo kwa sababu hatusubiri kudra za mechi nyingine. Sisi tunategemea zaidi matokeo ya mchezo wetu. Yaani sisi mechi ikiisha hatutaki kujua Morocco nini kimetokea. Hatutasumbuka kuangalia Wydad amefanya kitu gani. Yaani sisi mechi ikiisha tumeshinda, tunaingia mtaani moja kwa moja kuanza kushangilia. Wydad akimaliza mechi anaanza kuulizia bana, Simba ikoje huko? Simba ameshinda, anakaa chini anaanza kulia. Sasa sisi hiyo option ya kwamba tunahitaji tokeo moja tu ndio ambalo linatupa nguvu ya kuona kwamba tuna uwezo wa kupambana na kuipeleka Simba yetu robo finali.
Kwani mnachukulia Jwaneng kama mpinzani wa namna gani?
Ni mpinzani mgumu, mpinzani mkali, na maisha ya kibinadamu ni ya kukomoa Simba Sports. Hata kama hana nafasi, lakini lengo lake litimie. Na hiyo ndio raha ya mpira wa miguu. Raha ya mpira wa miguu, mpira unaisha pale unamuona mpinzani wako analia, wewe unajisikia raha. Kwa hiyo Jwaneng Galaxy angependa kuona mechi imeisha, wachezaji wa Simba, mashabiki wa Simba wanasikitika pale, yeye angejisikia raha. Na ndio maana anasema ni mpinzani mgumu, na asingependa kuona mechi imeisha alafu watu wanashangilia mbele yake pale. Na hapo ndipo raha ya mpira wa miguu, na sisi tunapambana kuhakikisha kwamba mechi inaisha, tunaondoka na ushindi pale. Maandalizi yanakwenda vizuri, yameanza tangu wiki imeanza, na mwalimu Benchikha amekuwa akisisitiza zaidi kwa wachezaji kupambana, kujituma kwa lengo moja dhidi ya Simba kupata ushindi. Mwalimu amesema kwamba hii ni mechi ya hatima kwake yeye na kwa wachezaji, na amewaambia kabisa yeye hajawahi kuishia hatua ya makundi ya mashindano. Kwa hiyo hataki kuharibu CV yake. Kwa hiyo waende wakapambane, na yeye anapambana kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi, tunakwenda robo finali.
Umeita mechi ya vita ya kisasi kwa yale ambayo unakutana na wachezaji
Ya, ni mechi ya vita ya kisasi, na wenyewe wamejibu mapigo, wanasema waache waje, na sisi tunasema tukutane mechi ya Ni mechi ya kisasi, kila mchezaji anajua hivyo.
Sababu miaka 3 iliyopita wachezaji wengi walikuwepo ambao hivi sasa wapo na hata ambao ni wageni, lakini wanatambua hiyo historia kwamba Jwaneng aliwahi kutuharibia shughuli hapa. Kwa hiyo ni mechi ya kisasi ambayo tunawajibika na tunalazimika kwenda kupambana kulipiza kisasi chetu. Tahadhari lazima ya kiufundi ndio ambayo tunaibuka nayo zaidi. Hatupasi kujiamini moja kwa moja, lakini tunapaswa kuingia kwa kujiamini zaidi, ili mradi kwenda kufanya vizuri katika mchezo huu. Tahadhari ni za kiufundi zaidi, Mwalimu Benchikha anazifanyia kazi, na tahadhari za nje ya uwanja viongozi tunazifanya kwa 100% kuhakikisha kwamba tunakuwa kwa 100% hiyo hiyo kwenda kupata matokeo.
Labda mashabiki wa Simba Sports Club, imani
Imani yao haipaswi kuanguka na hatutawaangusha. Imani yao iendelee kudumu milele na milele, kwa sababu wanaishabikia na kuishangilia timu bora ambayo katu haiwezi kuwaangusha. Na wao jukumu lao ni kuja uwanjani tu siku hiyo, alafu yatakayobaki yote watuachie sisi. Tumejipanga vizuri, tunajiandaa vizuri na tunaamini kwa maandalizi ambayo tunayafanya ndani na nje ya uwanja, kwa mikakati ambayo tumejiwekea, Simba Sports Club wanakwenda robo finali. Wao mashabiki wa Simba watimize wajibu wao wa kununua tiketi. Kila shabiki wa Simba anayeitakia mema Simba yake anunue tiketi, tukutane Benjamin Mkapa. Twendeni kwa pamoja, twende tukafuzu hatua ya robo finali. Mwana Simba usibaki nyumbani, mwana Simba usikae nyuma, mwana Simba twende kwa pamoja Benjamin Mkapa. Yaani tarehe 2 ya mwezi wa 3, kila mwana Simba nyumba yake inatakiwa kuwa Benjamin Mkapa. Nyumbani kwake anatakiwa kuwa Benjamin Mkapa. Maskani yake inatakiwa kuwa Benjamin Mkapa. Kijiwe chake kiwe Benjamin Mkapa. Kazini kwake kuwe Benjamin Mkapa. Yaani mwana Simba yoyote anatakiwa kuwa Benjamin Mkapa tarehe 2 ya mwezi wa 3. Wakisha kuja kwa wingi, yaliyobaki tuwaachie wachezaji wetu watupeleke robo finali.
Mgeni rasmi amepokea mwaliko Inonga.
Na amefurahi vibaya mno na ameahidi kufanya makubwa.